Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nataka kutia moyo yeyote anayenitizama siku ya leo. Huenda iko mahali pale na unashangaa kwa nini unahisi mambo yako hayaendelei vizuri. Nataka kukuambia ya kwamba tizama mahali ambapo uliacha njia za Mungu. Mungu anasema ya kwamba muniite nami nitawasikia. Ukitaka siku ya leo kumrudia Mungu, yuko tayari kuregesha chochote chako kilichopotea. Haijalishi ni kitu gani. Anasema ya kwamba mwanangu, niite nami nitasikia sauti yako. Haijalishi uko mahali wapi, haijalishi uko wapi, jangani, ni kitu gani ulichofanya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ulikuwa unaendelea vizuri na Mungu, lakini kwa ajili ya tamaa ya dunia tu kitu kidogo ukapata tu umeacha njia za Mungu. Lakini siku ya leo ninataka kukuhimiza ya kwamba ukaweze kurudia Mungu chochote ambacho ulichoacha, ambacho ulikuwa unaacha njia za Mungu ukapate kule. Mungu yuko tayari kukupatia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni kitu gani, haijalishi ni mapito gani umepitia, haijalishi ni mambo gani ambayo umekutana nayo, haijalishi kule nje ulikokwenda ulipatana na vitu ngapi. Mungu anasema mwanangu, njoo. Njoo siku ya leo Mungu anakuita. Mungu akiwa mahali alipo anasikia sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ukaweze kusikia hii sauti yangu ninaongea sasa hivi. Ujue kwamba ni Mungu aliyenitumia. Unajua umehangaika sana, najua umelia sana, najua umehitaji mambo mengi sana, lakini kilio chako utakapochukua step ya mwisho na kurudi kwa Mungu, Mungu anasema ya kwamba mwanangu, nitakupokea. Mungu anasema ya kwamba nitasikia kilio chako na nitaweza kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni nini ulichofanya, haijalishi ulienda kuiba, haijalishi ulifanya nini, hiyo yote kwa Mungu ni bure tu. Unapokuja kulia mbele za Mungu, ukaambia Mungu ya kwamba nahitaji kuona mkono wako tena, ukaambia Mungu nahitaji kuona ukiwa umenisamehe tena, Baba anasema ya kwamba ataenda kusikia kilio chako, ataenda kukusamehe kwa chochote ambacho ulichofanya. Hakika Mungu wetu ni mwaminifu kwa kile chochote ambacho umepitia. Mapito yote, usikubali kuteseka tena kule nje. Sikia tu sauti ya Mungu ukiwa mahali ulipo, nao Mungu ataenda kukuponya. Mungu ataenda kusikia penye unapomtaka kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Ukafikia kubarikiwa sana. Ukichukua hii step kuja tena mbele ya Mungu, usikuwe na shaka tena, kwa sababu Mungu yuko tayari kukusamehe siku ya leo. Ukafikia kubarikiwa na uinuliwe sana. Mbarikiwe sana.